Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Polisi mkoani Njombe wanamshikilia aliyekuwa mwalimu wa mazoezi Abel Bulugwe mwenye umri wa miaka 21 kwa tuhuma za kumshawishi na kufanya naye mapenzi mwanafunzi wake wa darasa la sita mwenye umri wa miaka 11 mjini Njombe, aliyemtorosha kwa usiku mmoja huku akiwa na mtoto wa mwaka mmoja. RPC wa Njombe Hamisi Issa amesema tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia Juni 4 mwaka huu 2022 katika mtaa wa Indundilanga. Kwa upande wake mtuhumiwa amekiri kutenda kosa hilo huku akidai kuwa kabla ya kwenda naye nyumbani kwake binti huyo alimsindikiza nyumbani kwao, lakini binti huyo alikataa kuingia nyumbani kwao kwa madai anaogopa kwa kuwa amechelewa kurudi. Wazazi wa binti huyo wamesema wamefanikiwa kumpata mtoto wao mara baada ya kutoa taarifa kwa wananchi na viongozi walioanza kutoa ushirikiano, huku wakisikitishwa na kitendo cha mwalimu huyo kwenda kulala na binti yao huku akimfanyia ukatili mtoto wao mdogo kwa kukosa maziwa ya mama. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa siku 5 kuanzia leo Juni 8 hadi Juni 12 mwaka huu 2022 Wizara ya Kilimo iwe imeondoa pikipiki zote wizarani hapo na kuzikabidhi kwa wakurugenzi. Ametoa agizo hilo alipokuwa akikagua ofisi za Wizara ya Kilimo zilizopo eneo la VETA jijini Dodoma na kukuta pikipiki zilizotolewa kwa ajili ya maafisa ugani zikiendelea kuwepo. Itakumbukwa Aprili 4 mwaka huu 2022 Rais Samia Suluhu Hassan alizindua ugawaji wa vitendea kazi vilivyoandaliwa na Wizara ya Kilimo kwa ajili ya maafisa ugani wote nchini. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi ya Ajira, Vijana na Watu wenye Ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako amewasili Geneva, Uswizi, ambapo amehutubia mkutano mkuu wa Shirika la Kazi Duniani. Ametoa salamu za Rais Samia Suluhu Hassan na kueleza juhudi zinazofanywa na Rais Samia katika kupambana na madhara ya COVID-19 katika soko la ajira. Ndalichako amelipongeza Shirika la Kazi Duniani kwa namna lilivyojipanga kusaidia nchi zinazoendelea katika bajeti zijazo na kuonesha utayari wa Tanzania kushirikiana na shirika hilo katika kutatua changamoto za soko la ajira, hususan uzalishaji fursa za ajira kwa vijana, kuongeza wigo wa hifadhi ya jamii, kusimamia viwango vya kazi na kuimarisha uhuru wa majadiliano kati ya waajiri na wafanyakazi. Miongoni mwa juhudi alizozitaja kufanywa na serikali ya Tanzania katika kutatua changamoto la soko la ajira ni pamoja na kuanzisha na kutekeleza programu ya kitaifa ya kukuza ujuzi ambayo imewezesha vijana walio katika mazingira magumu wakiwemo wenye ulemavu kupata fursa ya mafunzo ya ujuzi wa kufanya kazi, kusimamia uanzishwaji wa mabaraza ya wafanyakazi, kusimamia kaguzi za kazi sehemu za kazi, kuwezesha bodi ya kima cha chini cha mishahara kwa sekta ya umma na binafsi na maboresho katika sekta ya hifadhi ya jamii. Mimi naitwa Official Rizma Lizwa Mama. Unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Rizma kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. New Vision VTC Driving School ndio shule bora kabisa udereva, shule ambayo ina wakufunzi mahiri na wanafundisha kisasa zaidi. Kwa taarifa zaidi unaweza kuwatembelea katika ukurasa wao wa Instagram kwa kuandika New Vision VTC Driving School. Lakini hata pale ya Google unaweza kuwatembelea na kuandika New Vision VTC Driving School kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.